E bana, inawezekana unajua, lakini nakujuza zaidi, na kama umesahau basi nakukumbusha, maana binadamu tumeumbiwa kusahau. Mbwana Ali Samatta ndiye mchezaji mwenye rekodi za kipekee katika wachezaji wote waliowahi kucheza mpira katika nchi hii ya Tanzania. Mbwana Samatta anashikilia rekodi ya kuwa Mtanzania pekee aliyefunga goli katika uwanja wa Wembley. Ilikuwa ni mechi ya fainali kati ya Manchester City na Aston Villa, naye aliweza kufunga goli dhidi ya Manchester City. Mbwana Samatta ndiye mchezaji pekee wa Tanzania aliyecheza ligi kuu ya soka Uingereza na alifunga goli mechi dhidi ya Bournemouth akiwa anaitumikia Aston Villa. Mbwana Samatta akiwa nchini Ubelgiji ndiye mchezaji pekee wa Kitanzania aliyechukua tuzo ya mfungaji bora wa ligi hiyo ya Belgian Pro League na ndiye mchezaji pekee wa Kitanzania aliyechukua ubingwa wa nchi hiyo ya Ubelgiji akitumikia klabu yake ya KRC Genk. Mbwana Samatta pia ndiye mchezaji pekee wa Kitanzania wakati yuko Ubelgiji alishinda tuzo ya mchezaji bora mwenye asili ya Kiafrika katika ligi hiyo ya Belgian Pro League. Na ikumbukwe kwamba ligi ya Ubelgiji ndiyo ligi inayohusisha wachezaji wengi wenye nyota wenye asili za Kiafrika wakitokea nchi kama Nigeria, Senegal na nchi nyinginezo, lakini Mbwana Samatta alishinda tuzo hiyo. Yote tisa. Mbwana Samatta ndiye mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kucheza ligi ya Uturuki, lakini rekodi hiyo ilikuja kuvunjwa na Novatus Miroshi, lakini Mbwana Samatta alikuwa ndiye mchezaji wa kwanza kucheza ligi kuu ya Uturuki. Mbwana Samatta ndiye mchezaji pekee na wa kwanza wa Kitanzania aliyeshinda ubingwa wa ligi kuu ya Ugiriki. Hakuna mchezaji wa Kitanzania ambaye amewahi kufanya hivyo. Mbwana Samatta ndiye mchezaji pekee wa Kitanzania aliyeshinda ubingwa wa CAF Champions League akiwa na klabu ya TP Englebert Mazembe. Bila kusahau, Mbwana Samatta ndiye mchezaji wa kwanza na wa kipekee wa Tanzania kushinda tuzo ya mchezaji bora wa michuano ya ndani ya Kiafrika Interclub Competitions, yani CAF Champions League na CAF Confederations Cup. Mbwana Samatta ndiye alikuwa mchezaji bora msimu wa mwaka 2015. Katika ligi kuu ya DRC Congo, Mbwana Samatta ndiye mchezaji pekee wa Kitanzania aliyechukua kiatu cha ufungaji bora mara mbili katika ligi hiyo inayosimamiwa na shirikisho la soka la DR Congo Linafoot. Lakini pia yote tisa,